Namu harigani na karibu katika kipindi cha Sports Vibe. Leo tuko hapa katika mtaa wa Buguruni Lozana katika kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Tunaenda kuongea na wananchi, tunaenda kuongea na wanyama wakatuambie ni nini wanategemea katika mechi ya kesho. Je, mchezo utakuwa wa aina gani? Je, wanategemea nini? Udambi udambi wa hapa na pale. Twende moja kwa moja kwa mashabiki.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
Bana baza, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje mwana?
Safi. Bana, wewe wanakuita nani hapa?
Mie Mkulu Mbegu.
Ndio. Sasa tunafahamu kabisa kesho ndio siku yenyewe ambapo dunia itasimama, Afrika Mashariki itaenda kuongea nani ni bingwa kati ya Yanga na Simba. Wewe unategemea nini?
Eh?
Unategemea nini katika mchezo wa kesho?
Bingwa kati ya Yanga na Simba sasa kuna maelezo tena ndugu yangu.
Nani atachukua pointi tatu?
Eh?
Nani atachukua pointi tatu?
Kuhusu pointi tatu, mpira una matokeo matatu, au sio bwana?
Ndio.
Kama mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, suluhu na kushinda. Mapambano ya wachezaji ndio yatakayotoa matokeo.
Kwanza wewe ni mwananchi au mnyama?
Na mimi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yanga kindakindaki.
Bana, unahisi kesho Mayele anaweza katetema?
Kama kawaida yake, kwa sababu hakuna fuadi tena kama yeye, kuna nini, si ndio maana wazee baba.
Hakuna forward kama yeye.
Hayo ni maisha ambayo reality kabisa yani.
Nipangie watu ambao unaamini kesho wanaweza kufanya chochote.
Yaani Yanga uniambie mimi nipange labda mdogo sasa Yanga ndio ukiniambia mimi nipange sasa nipange.
Ipange hapo. Kwa wale wale ambao huwa wanafanya unyama siku zote na kesho watakuwepo.
Yanga yani hata ukimuuliza mtoto list anakupangia na shughuli imeisha.
Hapa nani mwingine shabiki wa mnyama?
Shabiki wa mnyama yupo ila jeuri kweli kweli yani kwa sababu
Jeuri. Bana, blaza, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
yani hayawezi yani.
Safi. Naona wananchi wanakushambulia.
Yani hayawezi, sio labda namna gani.
Ashambulia, hana uwezo kutushambulia sisi hapa.
Hawana uwezo wa kuwashambulia. Mmetoka South Africa mkiwa mmejeruhiwa na kesho mnaenda kucheza na mwananchi.
Yale ni matokeo ya mpira yani, kama matokeo mengine.
Mnategemea nini? Kuna kushinda kesho?
Tunaenda kuruka nao tu.
Mnaenda kuruka nao.
Cheza ni.
Sako anaenda kunyunyiza.
Cheza sisi tunaenda kuruka nao tu.
Mnaenda kuruka nao. Bana blaza, we ni timu gani? We ni mnyama. Bana, kesho wategemea mchezo wa aina gani?
Kwa sababu hii mechi ya wakubwa lolote inatokea, kwa sababu hii mechi ya wakubwa, wakubwa wanajuana.
Wakulu tu.
Mmoja anaweza kuwa mbovu na mmoja akawa mzima, lakini yule mbovu akawa okay.
Kati ya Mugalu na Kagere ungependa anze nani?
Anze Kagere Mugalu anazogoa zogoa mwanangu, anatupagaisha.
Mugalu anazingua.
Anze nyamba Kagere.
Kesho Mayele hata tetema.
Mayele uzuri wake kule nyuma kuna jamaa mmoja anaitwa Inonga Baka, mtu wa kazi, mtu wa dharura. Yule tunamkubali. Alafu yule Mayele anajua kumkaba kwake.
Kapiga nginja mtu wa dharura.
Acheze kumkaba kwake, anamkaga kwa mkaba kwa timing, so ile bumper to bumper, lakini mpira ukija Baka kafika, ndo anamkaba kwa sababu anajuana wote wa Kongomani.
Yule mwenye dharura yule, maana kapiga nginja.
Kwa hiyo kesho Mayele hata tetema.
Mayele ateteme.
Nani kakwambia habari hiyo wewe?
Yaani ateteme baba 100%.
Habari ya Mayele kutotetema nani kasema?
Mpe tena maiki wa
Mayele atatetema au hata tetema?
Nani kakwambia habari hiyo?
Mayele kesho anatetema.
Kwa jamii unaikumbuka?
Naikumbuka.
Sio maelezo bila vitendo bwana wewe.
Hiyo ngao ya jamii tunaweza kusema zilipendwa.
mechi ya kwanza ya ligi naikumbuka na yeye.
Umesikia baba?
Mechi ya kwanza ya ligi si ngao ya jamii.
Alitetema.
Wanyama wanauliza mechi ya kwanza ya ligi unaikumbuka?
Ufunguzi wa ngao ya jamii.
Mechi ya kwanza ya ligi na ngao ya jamii vitu viwili tofauti.
Unaikumbuka hiyo mechi?
Hiyo mechi naikumbuka, kwani kuna nini?
Alitetema.
Ilikuweje?
Kwao hamna, kwao hakuna anaweza kutetema pia.
Alitetema mechi ya kwanza ya ligi.
So ndio maana tukakwambia hawa wakubwa kuna suluhu matokeo.
Eh bwana,
Wakubwa wanakutana.
Wao kaza kuzuia.
Tutegemee chochote.
kama nilivyokuambia hii mechi ya wakubwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea na so wakubwa wanajuana. Ingekuwa Yanga iko nje ya nchi tungesema 100% tunapiga mashuti, lakini kwa sababu wakubwa mbinu zote wanajuana, lolote inaweza kutokea.
Kesho pagumu kwa Mkapa.
Kesho pagumu kwa Mkapa.
Mapema sana.
Kesho panachimbika.
Kesho kunachimbika mapema sana.
Umeshachukua tiketi?
Tiketi ndo naenda kuchukua, nikiswali Ijumaa ndo naenda kuchukua tiketi sasa hivi.
Unaenda unajiandaa kwenda kumwangalia mnyama.
Mwangalia mnyama, watu wa kazi.
Asante sana. Bana, hii ni toni ya Kiafrika kutokea katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Nilikuwa hapa katika mtaa wa Buguruni Lozana tukiangazia jinsi gani kesho Mayele atatetema au jinsi gani kesho mnyama atakwenda kunyunyiza. Jiandae kwenda kuiona dabi, dabi kubwa, dabi ya Afrika Mashariki, dabi ya dunia.
We out.